إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. يقول جل في علاه وعظم في عالي السماء: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. واعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأحبة، بعدكم حميد الله جل في علاه وعظم في عالي السماء، نكمتكيا صلاة وسلام zimfikie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata la majid, khutba yetu ya leo inaangazia kunako mwezi huu, mwezi wa Shawwal, na baadhi ya fadhila za mwezi huu. Shawwalun wa fadailuhu, mwezi wa Shawwal na fadhila zake. Na muhimili wa khutba yetu ya leo utakuwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pale aliposema: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun. Aya hii ndani yake bila shaka ni ahadi anaitoa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila yule ambaye atakuwa ni mwenye kufanya matendo yaliyo mema, awe ni wa kike au wa kiume, ilimradi ni mu'min, matendo anayoyafanya yakawa ni matendo yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, akayafundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, matendo yale yakawa yameendana sambamba na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala na sunna zake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bila shaka mtu wa sampuli hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kisha mpa ahadi ya kwamba fala nuhiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya mtu yule aliotenda matendo yaliyo mema huko duniani maisha ya raha kwa ujumla wake, na hiyo siku ya kiyama ataenda kulipwa mema kutokana na yale aliyokuwa akiyatenda. Naam ibadallah, ikhwata la majid, ndugu katika iman, Allah Subhanahu wa Ta'ala yasema: fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Fa idha faraghta fansab, Utakapomalizana na ibada, nyanyuka kufanya ibada nyingine. Unapomalizana na hii, usije ukasema unakaa unapumzika, la, usije ukashughulishwa na dunia. Umeshamalizana na ibada hii, nenda ukatekeleze ibada nyingine. Fa idha faraghta fansab. Muislamu kama alivyoulizwa Alimamu Ahmad alayhi rahmatu rabbil alamin, mata rahatu ya imam, ni lini tutakuwa ni wenye kupata raha, ni lini tutapumzika? Akasema rahimahullah, inda awwali qadamin tadauha fil janna. Kupumzika mapumziko ni pale ambapo utaingia peponi, utakapoweka mguu wako wa kwanza peponi, pale ndipo utakapopata mapumziko. Na maana ndani ya dunia hii twatakiwa tupambane usiku na mchana. Shaka hivi majuzi wale waliofanikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuitoa wameitoa, na tunataraji Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe ni wenye kufaulu kama alivyotuhakikishia kufaulu pale tutakapoitoa zakatul fitri. Ikhwata la majid, vile vile pia kuonesha umuhimu wa huu mwezi, ibada adhim ya salatul Eid inatekelezwa ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Kama tulivyoona tarehe mosi, tarehe 1 ndani ya mwezi huu tumekuwa ni wenye kutekeleza hiyo ibada adhima ambayo ni nembo miongoni mwa nembo za Uislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile pia amefungamanisha mtu kufaulu na kuswali salatul Eid pale aliposema qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Baadhi ya ulama wanasema swala iliyokusudiwa hapo ni salatul Eid kama ilivyo kwenye vitabu vya tafasir ya wanawavyoni. Ikhwata la majid, mwezi huu mwezi wa Shawwal, miongoni mwa fadhila za mwezi huu, mwezi huu bila shaka ni miongoni mwa miezi ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alihimiza watu kufunga masiku 6 ndani ya huu mwezi wa Shawwal. Hadithi iliyoko katika Sahih Muslim na Musnad al-Imam Ahmad pamoja na Sunan Abi Daud na Sunan Tirmidhi, hadithi Abi Ayyub al-Ansari yasimulia kwamba qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, man sama Ramadhan, atakayefunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal kana kasiyami dahri, kisha akafuatiliza baada ya kumaliza kufunga mwezi wa Ramadhan akafunga siku 6 ndani ya Shawwal, ndani ya mwezi wa Shawwal, ataandikiwa ni kana kwamba amefunga mwaka mzima. Na hadithi hii ni hadithi ambayo ni mashuhur na maalum, inafahamika na wengi wetu. Kwa ndani ya hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhimiza baada ya kumaliza kufunga mwezi wa Ramadhan tusizembee, tuendelee tena kufunga funga nyingine inayopatikana ndani ya huu mwezi ambao ni mwezi wa Shawwal, nayo ni kufunga hizo siku 6 au hayo masiku 6 ndani ya mwezi huu. Ikhwata la majid, na miongoni mwa ibadat zinazofanyika ndani ya mwezi huu kuonesha fadhila ya huu mwezi wa Shawwal ni mwezi ambao shuria fihi al-i'tikaf au qada'u al-i'tikaf, ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaekea Waislamu sheria kwamba yule aliopitwa kuketi itikafu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan anafaa kulipa itikafu ile iliyompita kipindi kile ndani ya mwezi kama huu ambao ni mwezi wa Shawwal. Imethibiti hadithi katika Bukhari na Muslim ya kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam i'takafa al-ashra min Shawwal, aliketi itikafu siku 10 ndani ya mwezi huu ambao ni wa Shawwal. Kwa kama ulipitwa na itikafu ndani ya mwezi wa Ramadhan, ulishughulishwa, ulikuwa umesafiri mathalan, ulikuwa mgonjwa, kuna jambo fulani lilikupitia ukashinda uketi itikafu aliyakuwa mwanzoni ulidhamiria kuketi itikafu, bado una fursa ya kulipa hiyo itikafu iliyokupita ndani ya mwezi wa Ramadhan, ilipe ndani ya mwezi huu ambao ni mwezi wa Shawwal, kama ilivyothibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam alilipa itikafu iliyompita ndani ya mwezi wa Ramadhan, akailipa ndani ya mwezi huu ambao ni mwezi wa Shawwal. Ikhwata la majid, vile vile pia kuonyesha umuhimu na fadhila za huu mwezi ambao ni mwezi wa Shawwal, kama wanavyotuambia wanawavyuoni wetu, yushra'u fihi tazawuj wa tazwij, ni mwezi ambao Tumehimizwa sana kuoa ndani ya mwezi huu wa Shawwal, vile vile pia kuozesha vijana wetu au kuozesha mabinti zetu ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Ni mwezi ambao tumehimizwa sana na sheria tuoe pamoja na kuozesha vijana wetu ndani ya mwezi kama huu ambao ni mwezi wa Shawwal. Na hii ni sunna miongoni mwa sunna zilizosahaulika na wengi katika watu. Utawakuta watu wengi inapoingia mwezi wa Shaaban huwa wanakithirisha sana kuoa, lakini mwezi wa Shawwal hawana habari kunako swala zima la kuoa, hali ya kuwa mwezi huu ndio mwezi ambao watu wanapaswa wakithirishe sana kuoa kwa wingi, ili mradi wanaoa kisheria jinsi alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Imethibiti hadithi katika Musnad Imamu Ahmad pamoja na Sahih Muslim, hadithi ya Nana Aisha radhiallahu ta'ala anha yasema: tazawwajani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi Shawwal wa bana alayya fi Shawwal. Aisha anasimulia ya kwamba alioleka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi wa Shawwal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akakutana naye ndani ya mwezi huu ambao ni mwezi wa Shawwal. Na ndio maana al-Imamu Nawawi alayhi rahmatu rabbil alamin anasema yustahabu tazawuj watazwij walbina fi shahri Shawwal, inapendeza sana mtu kuoa na kuozesha na kukutana na mkewe ndani ya mwezi kama huu ambao ni mwezi wa Shawwal. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Ibadallah, Shawwalun wa fadailuhu, mwezi wa Shawwal na fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi kama huu ambao ni mwezi wa Shawwal. Ikhwata la majid, miongoni mwa fadhila za mwezi huu ambao ni mwezi wa Shawwal, kama wanavyotuambia wanawavyuoni wetu, ni mwezi ambao yaqdi fihi almuslimun ma fatahum min siyami faridhati Ramadhan, ni mwezi ambao Waislamu wanalipa zile funga waliopitwa nazo ndani ya mwezi wa Ramadhan. Bila shaka mwezi wa Ramadhan, baadhi yetu tulikuwa wagonjwa, baadhi yetu tulikuwa wasafiri, baadhi yetu tulipata dharura za hapa na pale, baadhi ya kina mama waliingia kwenye siku zao wakawa labda ni wazazi na mengine mengi, kwa wakapitwa na kufunga huo mwezi wa Ramadhan. Kwa miongoni mwa miezi na masiku ambayo Waislamu wanapaswa kulipa masiku yaliyowapita ndani ya mwezi wa Ramadhan ni mwezi huu ambao ni mwezi wa Shawwal. Na ndivyo ilivyo mwezi huu, bila shaka unatakiwa ujitahidi kulipa madeni yako unayodaiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na usije ukazembea ukaacha kulipa madeni yale mpaka ukaja ukadirikiwa na Ramadhani nyingine. Utakuwa umekosea pakubwa mno na utakuwa umefanya vibaya mno. Kwa hiyo jitahidi kulipa madeni yako bado mapema. Na vile vile pia wanaovyuoni wetu wanatupa angalizo pale unapolipa madeni na unataka kufunga ndani ya mwezi wa Shawwal zile siku sita, anza kwanza kulipa madeni unayodaiwa, kisha baada ya hapo ndio uje ufunge siku sita ambazo umehimizwa kuzifunga ndani ya huu mwezi wa Shawwal. Kwa haipendezi ukaanza kufunga Shawwal kisha baadaye ndio uje ulipe madeni yako, haipendezi, japo kuwa inafaa lakini haipendezi. Tanguliza kwanza madeni unayodaiwa, kisha baada ya hapo ndio uje kufunga hizi siku sita uliohimizwa na Mtume SAW sallam kufunga siku kama hizo. Ikhwata la majid, vile vile miongoni mwa ibada adhim inayopatikana ndani ya mwezi huu wa Shawwal, ibada ambayo bila shaka ni sunnatun mahjura, ni sunna ambayo imehamwa na wengi, Waislamu hawaijui sunna kama hiyo. Ni sunna ya kufunga siku mbili ndani ya huu mwezi wa Shawwal. Kwa nani? Kwa yule ambaye hakufanikiwa kufunga mwezi wa Shaaban. Manake sote twafahamu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akipenda sana kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban, mpaka ikapelekea baadhi ya masahaba wakashangaa namna alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kukithirisha kufunga mwezi wa Shaaban. Wakamuuliza, ni kwa nini tukuona ukifunga sana mwezi wa Shaaban? Akasema, dhaka shahrun yaghfulu nasu anhu, huo ni mwezi ambao wengi wa watu wameghafilika kunako mwezi huo, na ni mwezi ambao matendo ya wanadamu Hurufaishwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Mtume akamwambia sahaba yule ambaye ni Usama Abdullah bin Usama bin Zaid ya kwamba fa uhibbu an yurfa amali wa ana saim, napenda matendo yangu pale anapopelekwa juu yapelekwa hali ya kuwa nimefunga. Hasa mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alipenda sana kukithirisha kufunga mwezi huo, na ndio maana kina Aisha radhiallahu ta'ala anha pamoja na kina Umu Salama na wengi katika wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wanasema Mtume alikuwa akiufunga ule mwezi karibia wote, kana yasumuhu kullu au kana yasumuhu illa qalila, alikuwa akiufunga mwezi mzima au alikuwa akiufunga isipokuwa siku chache mno. Kwa mwezi wa Shaaban Mtume sallallahu alaihi wasallam alikithirisha sana kuufunga mwezi ule. Asa imethibiti hadithi katika Sahih Muslim, hadithi ya Imran ibn Husayn. Imran ibn Husayn yuwasimulia kwamba kuna jamaa moja aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anna Nabii sallallahu alaihi wasallam qala lirajulin, ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia jamaa moja katika masahaba, hal sumta min sarari hadha shahr shay'an, hivi katika masiku ya mwezi huu wa Shaaban kuna masiku yote uliofanikiwa kuyafunga ndani ya mwezi wa Shaaban? Hal sumta min sarari hadha shahri shay'a, ndani ya mwezi wa Shaaban ulifanikiwa kufunga masiku yoyote, ima ya mwanzo au ya katikati au ya mwisho? Sahaba yule akasema la. Sahaba yule akajibuje? Akisema la, sijafunga, sikufanikiwa kufunga mwezi wa Shaaban. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa maelekezo akimwambia, fa idha aftarta min Ramadhan, utakapomaliza kufunga mwezi wa Ramadhan, fasum makanahu yawmaini, funga siku mbili mbadala wa yale masiku uliotakiwa kulipa ndani ya mwezi wa nini, wa Shaaban. Fa idha aftarta min Ramadhan fasum makanahu yawmaini, funga siku mbili, utakuwa umefidia, utakuwa umelipa mfungo wa mwezi wa Shaaban. Na hii ni sunna ambayo wengi wetu hatuijui. Kwa sunna ya kufunga mwezi wa Shaaban wengi wanaijua, lakini wanaitekeleza ni wachache. Hasa kuja kuilipa ndani ya huu mwezi wa Shawwal ni wachache sana wanaijua sunna kama hii. Kwa hii ni mojawapo wa sunan ambazo twapaswa tuzihuishe, tuwe ni wenye kuzitekeleza. Kwa hiyo wewe bila shaka unajijua, bali insanu ala nafsihi basira, kila mmoja anajua nafsi yake mwenyewe. Kama haukubahatika kufunga mwezi wa Shaaban, bado una fursa ya kulipa siku mbili ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Funga siku mbili, bila shaka na utapata ujira kana kwamba umefunga mwezi wa Shaaban, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata la majid, tukimalizia, kuna bid'a inayofanyika na baadhi ya watu ndani ya mwezi huu wa Shawwal, ile siku ya 8 au tarehe 8 ndani ya mwezi huu wa Shawwal, baadhi ya watu wanasema ya kwamba ni Eidul Abrar, ni idi ya waja wema, wale waliobahatika kufunga zile siku sita baada ya siku ya Idi wakafunga siku sita mfululizo, na maana ile siku ya 8 wanaamka wakisema kwamba ndio Idi yao. Unawakuta watu wale wakiwa wanafunga siku sita zile, anakuambia Idi yetu sisi bado, Idi yetu bado, Idi yetu ni pale tutakapomaliza nini, kufunga siku sita za Shawwal. Bila shaka huo ni uzushi, kusema kwamba unasherekea, unafanya sherehe fulani baada ya kwamba umeshafanikiwa kufunga siku sita za Shawwal, bila shaka ule ni uzushi, kisheria ni jambo ambalo halipo, na pale unapofanya vile bila shaka unaingia katika makosa na matendo yako yanarejeshwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, na riwaya nyingine, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad. Kwa usije ukajigamba kusherekea tarehe 8 ya mwezi huu eti unasherekea kumaliza siku sita za Shawwal. Kuwa makini, jiepushe na uzushi, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha tuimiza tuwe mbali na uzushi. Ikhwata la majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقد قلت ما قلت واستغفر الله إنه كان غفارا. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.